Yes. Natoa ujumbe huu wa tahadhari katika taifa langu Kenya, ili tuweze kuombea taifa la Kenya kuzuilia nguvu ya umwagikaji wa damu ambayo inajipanga ulimwengu wa kiroho ili shetani akuje kujilipisia kizazi kuua Kenya. Niliona maono mazito sana, nikaona Kenya umwagikaji mkubwa wa damu na hata wa kuwasaidia Wakenya hakuwepo. Na kulikuwa na mirengo mitatu mikubwa sana ya kisiasa, mirengo mitatu mikubwa sana ya kisiasa, na mingine ilikuwa ni ya kiukabila, mingine ilikuwa ni ya chuki. Wakenya wakajikuta wamechukiana bila kuwa na sababu, mpaka ndugu anaweza kumwaga damu ya ndugu yake bila kuogopa. Nataka kusema hivi, tuamuke tuombee taifa letu Kenya. Kuanzia sasa, ili jambo linajiandaa lijitokeze kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Kabla ya uchaguzi mkuu ujao, Kenya ikawa imegawanyika kwa misingi ya kiukabila, wakapiga kura kiukabila, wakaanza kushukiana bila kuwa na sababu ya kushukiana. Wakenya, naomba Mungu wa mbingu na nchi akatawale nchi yetu. Tusimwage damu tena ambayo haina hatia. Ile damu imemwagika tangu enzi za Kenyatta, tangu enzi za Moi, tangu enzi za Kibaki, tangu enzi za Uhuru Kenyatta, na sasa ni enzi ya William Ruto, na hatujui tunaenda tena wapi. Naomba Wakenya tusimwage damu tena. Tunapoangaliana tupendane sisi kwa sisi, maana hiyo damu ilikuwa nyingi mno. Shetani anaiandaa, anaandaa mlango wa kumwaga damu katika taifa la Kenya. Tunaweza tukakataa mapema. Wakenya tusimwage damu. Watumishi wa Mungu, amkeni muombee taifa la Kenya. Mukiomba, maombi yanabadilisha kila kitu. Maombi yanaponya taifa. Maombi yanaharibu mipango yote ya adui, kama vile yaliharibu uchaguzi uliopita wakati Apostle Kimani John William aliposukua karavani, msafara ukatembea kaunti zote za Kenya, zote za Kenya, kaunti za Kenya. Kimani aliongoza maombi na watumishi wa Mungu wengine wote wakamwaga mafuta kila kaunti, na uchaguzi ukawa chini ya utawala wa Yesu Kristo. Ndio maana damu haikumwagika, na hata mara hii damu haitamwagika, na wahakikishia damu haitamwagika tukiomba, maana maono niliyoyaona ni mazito. Wa Kenya, nani angekuambia siku moja Kalonzo na bwana Rigathi Gachagua wangekaa meza moja? Nani angekuambia Eugene Wamalwa wangekaa meza moja na Kalonzo? Nani angekuambia Uhuru wangekaa na Kalonzo na bwana Rigathi waongee? Sasa wanajipanga, Kenya inajipanga, lakini Wakenya wanabaki pale na wao, badala waangalie hao majamaa wako juu, wanaanza kushukiana wao kwa wao, wao kwa wao. Leo tunaongea hapa, our President Ruto ni rafiki ya Raila Odinga. Hatungejua mambo haya yatatokea. Wakenya, acheni ujinga wa kuchukiana, msimwage damu ya Mkenya mwenzako tena. Tufunguke hapa, tuondoe ukabila katika taifa letu, tuondoe ukabila usio kaingia katika ndini zetu pia tukachukiana, kwa sababu ni wakati wa kuombea taifa la Kenya. Tumuombee rais aliye mamlakani, tuombee viongozi wote wapatane, hata kama watapanga mirengo yao. Hii mirengo mitatu, mimi naona mirengo mitatu mikubwa ya kisiasa inaenda kuchipuka Kenya, na mirengo itakuwa na nguvu sana, ila kuna mrengo utakao kuwa na nguvu kuliko yote. Tusikubali mirengo ya kisiasa ikaleta umwagikaji wa damu katika taifa la Kenya. Naongea kutoka kilindi cha moyo wangu. Mimi ni nabii wa Mungu, Apostle Zakayo Kariithi. Naongea kama nabii wa Bwana, siogopi chochote. Huu ndio ukweli wa Kenya. Damu kubwa, damu nyingi ilimwagika, na ujue damu hii inapozidi kumwagika itaendelea kutesa vizazi na vizazi na vizazi vijavyo vitazidi kuangamia. Maana damu inapoingia katika ardhi huwa inajidai. Akikufa kama wale wa Kenya wamekufa kwa kutekwa, ile ni damu imeingia kwa ardhi, itajidai. Na itakapoanza kujidai, unakuta watu wamekufa bila kuwa sababu yoyote. Wakenya, tuwe waangalifu mbele hii, maana siasa inayoenda kutokea Kenya haijawahi tokea. Ni siasa yenye ungumu mwingi, ni siasa itakayokuwa na pesa nyingi, lakini umwagikaji wa damu unajiandaa kujitokeza, na shetani amekwisha jiweka ndani ili amwage damu. Naomba watumishi wa Mungu na wa Kenya na rais wa nchi ya Kenya na viongozi wanaopenda Kenya, maandiko yasema katika kitabu cha Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuniomba na kunitafuta uso wangu na kusiasa njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe maovu yao na kuponya nchi yao. Nataka Kenya saa hii unabii wa kawaida. Ni wakati wa Kenya tuombee Mungu atusamee uovu ambao umekuwako tangu jadi, uovu wa zamani wa kumwaga damu isiyokuwa na hatia ya kina JM Kariuki na wengine wengi waliouawa bila kuwa na hatia wakipigania taifa la Kenya. Tunaweza pigania demokrasia pasipo damu sasa, mahali Kenya imefika. Mimi naongea kabisa kama nabii wa Mungu. Tunaweza pigania Kenya demokrasia bila kumwaga damu ya mtu. Damu ni mbaya. Viongozi, acheni kumwaga damu. Acheni kumwaga damu, viongozi wa taifa la Kenya. Mungu anawaonya. Acheni uchochezi wa kumwaga damu. Hii damu tutalipa mpaka lini? Tutalipa mpaka lini? Itatesa vizazi. Katikati ya leo na mwezi wa na mwaka wa 2027 kunajipanga umwagikaji wa damu. Na hapo ndio watu wachafu wanaingia, wanaacha kuharibu vijana wetu, kuwapa madawa ya kulevya, kuwapa bangi na ulevi na pombe, ili waangamize nchi. Na waomba viongozi wa taifa la Kenya tumwangalie Mungu na tuangalie vizazi vijavyo, maana siku inakuja hata watoto wenu watakosa makao. Hata watoto wenu mnaowazaa, mkumbuke wako ndani ya nchi. Ipo siku watakosa mahali pa kupitia. Acheni tabia hii, nchi iwe na amani. Tumulilie Mungu aponye taifa letu. Imefika wakati wa kuponya nchi. Viongozi wa dini, maaskofu wakubwa na mitume na manabii, itaneni tukusanyike pamoja, tutubu dhambi ya taifa la Kenya. Tuite Mungu aponye taifa la Kenya katika jina la Yesu, mwana Mungu aliye hai. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu na aponye Kenya. Mungu na alinde uongozi. Mungu na alinde watoto wetu wasiangamie katika umwagikaji wa damu wa aina hii, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nasema hivi, Mungu amenionyesha hili alitatokea katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mungu simamisha Kenya. Mwaka moja na nusu uliopita nilionyeshwa maono na nikaweka ndani ya mtandao wa YouTube yangu na nikamtumia mpaka aliyekuwa makamu wa rais Rigathi Gachagua. Nikamwambia Gachagua utatolewa. Nikamwambia jihadhari kuongea mbele ya watu sana, utatolewa. Nikamuonya na nikamtumia ujumbe huu na ulimfikia na akauona, lakini hakutaka kuchukua hatua. Mwaka ulipoisha, Gachagua ametolewa mamlakani. Unajua maneno ya kinabii yanakataliwa. Mnasema men to men of the cloth, watu wa mtumishi wa Mungu walio ndani ya nguo waache siasa. Tutaasaje wakati tunakula? Tunapiga kura hata sisi pia wenyewe, na hatutanyamaza kuongea mara hii. Tunahitaji amani katika taifa la Kenya, kama vile rais anavyotangaza amani. Naomba Kenya iwe na amani, na nyinyi viongozi pigeni siasa za amani, msipange mirengo ya kumwaga damu katika taifa la Kenya. Tuitane tuombee Kenya. Siku kadhaa kufanyike maombi ya taifa, kuliombea taifa. Najua jambo hili litafika, maana lina uwiso wa Roho Mtakatifu, lina uwiso wa kiungu.
Wengi watakaopata ujumbe huu watatii na Kenya itapona katika jina la Yesu. Mungu bariki Kenya. Mungu bariki Kenya. Mungu bariki Kenya. Mungu bariki Tanzania. Mungu bariki Kongo. Mungu ibariki East Africa na ukaponye Kongo na nchi zote ambazo Baba umetawala mwenyewe Yesu. Pokea sifa kwa maana utaponya Kenya. In Jesus name, amen. Amen. Thank